Na hayo, viongozi wa kimataifa wakiwemo marais wamepongeza Ruto kwa ushindi wa urais katika uchaguzi wa mwaka 2022. Marais hao pamoja na Yoweri Museveni wa Uganda na Cyril Ramaphosa wa Afrika Mashariki, Afrika Kusini, samahani. Tupate taarifa hiyo.
Ya mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati kumtangaza William Ruto kama rais mteule, viongozi kutoka mataifa mbalimbali wamechukua fursa hiyo kumpongeza Ruto kwa ushindi wake. Taifa la Marekani kupitia ubalozi wake hapa nchini limeipongeza tume ya IEBC kwa kuendesha zoezi la uchaguzi kwa njia nzuri na kuwapongeza Wakenya kwa jumla kwa kudumisha amani wakati wa uchaguzi. Rais wa Nigeria Mohamed Buhari amempongeza Ruto na kumtakia kila laheri katika uongozi wake. Naye rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amempongeza Ruto akisema ana matumaini ya kufanya kazi pamoja naye. Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe amesema ana imani kuwa Ruto ataitumikia nchi ya Kenya. Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye amewapongeza Wakenya kwa kufanya uchaguzi wa huru na haki. Naye Abiy Ahmed, waziri mkuu wa Ethiopia, amempongeza Ruto akimtakia kila la heri na kutumaini kufanya kazi pamoja naye. Kutoka Afrika Mashariki, marais wa Uganda na Tanzania Yoweri Museveni na Samia Suluhu Hassan pia wana matumaini kuwa Kenya itaendeleza undugu na ushirikiano. Wengine ambao wamempongeza Ruto ni Salva Kiir wa Sudan Kusini, Rais wa Somali Hassan Mohamud na Waziri Mkuu wa Somali Hamza Abdi Barre na Waziri Mkuu wa Uganda Nabbanja Robinah. Edwin John Mokora, Look Up TV.
Kufuatia kutangazwa rasmi kwa William Ruto kama rais